Wewe tamke alafu uone itakavyokuwa. Huyo ndiye Mungu.
Ah, ndio.
Sio, unanielewa? Huyo ndiye Mungu tunaishi naye, na ndio tumekuletea, na ndio tunakwambia, na leo tutatamka alafu yatatokea.
Ah, oh, amen. Yes. Power. Power.
Nikiingia Sadala nilikuta Sadala ina ukiwa wa kutosha.
Ndio. Kweli kabisa.
Nikasema hivi, nitapita kila nyumba. Rafiki yangu hapa alikuwa ananiambia, Sadala wamerogwa sasa. Tukipita kwenye nyumba hii haijaisha wamerogwa.
Yeah.
Ananiambia wazindue hao akili. So tulienda na kijana wangu tukapita nyumba hadi nyumba. Tunasema Sadala utakaliwa na watu. Na nyumba haijaisha itaisha.
Imeisha.
Tulipoanza tukasema na neema ya ujenzi Sadala tunaiita, na heshima ya Sadala tunaipandisha juu. Tulikuwa hapa
Na zile nyumba zimeisha.
na zile nyumba leo zimekaliwa na watu
Ziko kwenye ile kona.
na zina watu leo.
Ndio.
Na tulianza kuona hivyo tukasema tunaenda Boma, tunaenda chukua magorofa ya Boma tunayaleta Sadala.
Tuna
Hatujaona kuna dalili za watu kujenga magorofa Sadala.
zipo kabisa.
Na tangia saa hiyo hiyo tukasema na ili soko tunalipandisha liwe soko la kimataifa.
Ndio.
Hawajatangaza mwaka wa jana kwamba ndio wanalijenga upya. Hawajatangaza?
Wanatangaza.
Kwani hawajasema litakuwa soko kubwa la kimataifa? Si imekuwa?
Ndio.
Tukaazimu hivyo, akiwako mtu mmoja wa kuomba, hakika atakuwako Mungu wa kujibu.
Ndio. Oh, yes.
Sadala ilikuwa ni ukimya, lakini leo magari yamejaa Sadala.
Power.
Ukifika stendi una enjoy, gari zimejaa, ni town.
Ndio.
Nimeenda Boma, kiwanja kinachouzwa hapa Sadala milioni 5, Boma unanunua milioni 3.
Mpaka cha laki 9 kipo baba.
Boma.
Boma.
Afu uliza Sadala sasa. Can I go? Sana natamani kuamsha kitu.
Yes.
Natamani kuamsha kitu. Can I go deeper now? Unaelewa hiyo kitu? So neno la nabii ni sheria.
Ndio.
Tuliamua ikawa, na leo tutaamua juu ya maisha itakuwa.
Amen.
Maana tuliamua, na leo Sadala imekuwa tauni.
Ndio.
Viwanja vimeongezeka heshima.
Power.
Makazi ya Sadala leo yana heshima zaidi.
Ndio.
Watu walikuwa wanakaa mjini. Wanakaa mjini, wanafanya kazi zao mjini. Leo wamehamia Sadala na wanatoka wanaenda mjini. Sadala kwa nini sio mjini?
Power.
Tuliita tukasema sasa Sadala tunahitaji viwanda, tunahitaji taasisi, na zinakuja.
Power. Nyingi tu.
Zinakuja.
Neno la nabii ni sheria.
Zinakuja. Zinakuja. Na kuhakikishia hivi, Sadala hii itakuwa na shule za private, itakuwa na vyuo Sadala hii, na itakuwa na viwanda. Na nilisimama hapa nikasema Sadala utatoa siku moja wafanyabiashara wa kimataifa. Natamani ingekuwa ni wewe. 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 Mungu aanze ndani ya nyumba ya Bwana. Mungu aanze ndani ya nyumba ya Bwana. Mungu aanze ndani ya nyumba ya Bwana. Mtu mmoja akosha. Neema ya kimataifa. Neema ya wafanyabiashara kimataifa. Mungu aanze na watoto wa madhabahu. Aanze na watoto wa madhabahu. Sikiliza, kama tulitamka yale yote yamekuwa, alafu leo hili
Yes.
hiyo imekuwa, hiyo imekuwa,
Power.
Kamchicha, lakini hukumu ikitoka watasema wale waliokuonea tumecancel, tunaruhusu uende juu.
Yes. Yes. Yes.
Hakuna asiyepata mafanikio isipokuwa kunakuwa na kitu limeshikilia kamiguu namna hiyo.
Yes. Yes.
Sasa leo tunatoa hukumu ya mwisho, na wewe utainuka juu, na wewe utaonekana, na wewe utajulikana, na wewe utapendwa, na wewe utakuwa na kibali, na wewe utakuwa na jina, na wewe utakuwa na heshima, na wewe utaitwa mtu wa maana. Oh Jesus. Bariki na tuketi.
Amen.
Naomba niruhusu prophetess, apostle, a worshipper atusalimie all the way from Arusha, please.
Makofi ya hali ya watu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Yaani mamangu anafikiria anasema kaka binti. The prophet, Yesu ana watu.
Amen.
Na Mungu anavitumia vile ambavyo vitaonekana vidhaifu machoni pa watu ili kuinua na kumpa yeye utukufu wake, ili kulitukuza jina la Mungu na kuleta heshima ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mimi ni angel, minister, and apostles, prophet.
Yes.
Yeah. Tuko kwa Yesu tunadumu na tunafanya kazi ya Mungu.
Wow.
Haleluya. Tunaduma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako, it's a night of judgment.
It's wow.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie mwenzako, it's a night of judgment.
It's a night of judgment.
Repeat again.
It's a night of judgment.
Can you loud your voice?
It's a night of judgment.
Amen.
Amen.
Anaenda kusimama jaji mkuu, anakwenda kutoa hukumu kwenye hilo tatizo, anakwenda kutoa hukumu kwenye huo ugonjwa.
Yes. Amen.
Oh, yes.
Haijalishi madaktari wamesema haiwezekani,
Mm.
nikuaminishe kwamba huyo ni mwanadamu
Mm.
Yes.
aliyeumbwa na huyu Mungu,
Yes.
Mm.
lakini yuko ambaye yeye ni final say.
Yes.
Anakwenda kufunga usemi usiku wa leo kwa hilo tatizo linalokusumbua, kwa ile kwako kwenye maisha yako.
Mm.
Yamkini umelia sana, ni kweli.
Mm.
Yamkini wamekucheka sana, ni kweli.
Mm.
Yamkini wameona maisha yako ni basi, yamekwisha.
Mm. Yes.
But today, for this night, someone will go to take everything in your life.
Yes. Today. Oh, yes.
Anakwenda kutoa hukumu.
Yes.
Maisha yako hayo yanarejeshwa
Yes.
ambayo yameibiwa na shetani.
Mm.
Bwana, kuna kitu nilimwambia Mungu na ninaona kimetimia.
Mm. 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 Jesus.
Hata ulimwengu wa roho nausikia ni yani, I can flow.
Yes.
Wow.
I can flow.
Oh, yes.
Yani ninaenda, ninasikia ninapenya, ninasikia ninapaa.
Yes. Oh, yes. Yes.
Kwa sababu gani?
Mm.
Tumewachapa usingizi.
Yeah.
Haleluya, tumewapiga usingizi,
Amen. Yes.
tulishachukua vya kwetu.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Yaani wakija kukurupuka hivi, walisema mkesha ni nini? Eh? Hivi walisema ni mwezi wa kesho? Hivi walisema ni nini? Ni mwezi wa saba bado. Alafu wewe umekwisha kuchukua nini?
Cha kwako mapema.
Haleluya!
Yeah.
Wakati wanaamka, wakati wanangoja mvua inyeshe,
Mm.
Amen.
sisi tunalima.
Yeah.
Haleluya!
Amen.
Wanasubiri jua liwake ili kupambazuke kwao.
Yes. Yes.
Sisi kwetu kulishapambazuka. Haleluya! Wanasubiri Aje mfadhili mmoja alete hela ili kanisa litanuliwe ama lijengwe ama tujenge ghorofa.
Yes.
Wakija kuhamaki, ghorofa siku nyingi. Wanasubiria ndoa ya binti yako inatangazwa lini ili waende waloko, ili wapeleke taarifa mbaya kwa yule mchumba. Wakija kuhamaki wakishtuka, alishaolewa na yuko ni mama wa Piga kizunguzungu,
Ya kutosha.
piga usingizi, piga kuamka.
Ya kutosha.
Sisi tulishaibukia upande.
Salina Madas.
Baba ni bebe.
Leo hatubebi. Leo hatubebi.
Usiku wa waamuzi.
It's a night of judgment. Wamepigwa, wamepigwa. Wamemalizwa, wamemalizwa.
Hatua ya pili inayofuatia, nataka hebu tabasamu mpaka uone jina lako la mwisho. Kila mtu afanye hivi.
Hapa nitakuwa nimecheka au nimetabasamu.
Bila kwako umeliona. Naomba uangalie na mwenzako la mwisho kabisa kama unachukua chochote. Haleluya. Nilipata neema yangu nilipofika hapa.
Wow.
Haleluya. Nilipata neema yangu hapa siku hiyo, nikatabiriwa vitu vizuri sana.
Wow.
Nashukuru Mungu, sasa hivi nyimbo zangu. Kama bado hujafanikiwa kusikiliza nyimbo zangu, ila zilishafika nje. Haleluya.
Yes.
Haleluya. Nimefanikiwa kusikilizwa Kenya, Russia, Ukraine, Zambia.
Wow. Huyu Mungu hachelewi. Ana haraka sana.
Namshukuru sana Mungu juu ya hilo kwa sababu amenipatia kibali huko nje. Haleluya. Nimeweza kupata kibali huko nje. Nimeshaanza kutafutwa na watu wa India, kuna wachungaji kutoka India, nimepata mialiko kadhaa hapa.
Wow.
Kesho nitaonyesha namba za mchungaji ambaye Ya yuko India, alafu bahati nzuri madhabahu yake pale mbele iko kama hivi hivi.
Yuko huko.
Haleluya. Nimepata connection India, Congo. Lakini sasa hapo Kongo baba, Mungu sijajulikana zaidi kama sasa sijui kama nitabebwa juu. Haleluya.
Kwamba kuna kizaazaa.
Nashukuru sana Mungu wa madhabahu hii. Nipende kukuambia kwamba lengo la kusema hivi ni kwamba ulipofika madhabahu hii Mungu hawezi kukuacha. Haleluya. Usichukulie jambo la kawaida, lazima Mungu atakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haleluya. Unaweza kuchukulia siku, lakini mtu aliyotoka Goma au aliyotoka Sanya akifika hapa anaondoka na kitu chake. Haleluya. Usichukulie siku. Haleluya.
Jamani.
Wangapi wanataka
Kuna mwimbaji mwingine? Kuna mwimbaji mwingine? Wakimaliza
Alafu kuna kitu nilisahau pia kusema baba.
Umenipiga picha na huyu kijana, siku moja akienda India atanikumbuka. Ukiwa India, mimi nitakuwa Marekani.
Alafu kuna kitu bado nilisahau kusema. Kuna kitu nilisahau kusema. Ndani ya mwaka huu bila shaka nilishamwambia Apostle Diara na ya nilisahau kukwambia baba, lakini lazima tu nilikwambia.
Wow.
Yeah. Mwaka huu Mungu amenipa neema. Kuna rafiki yangu mtumishi wa Mungu amepata kibali na amepata kibali ni sio kubwa sana, na amepata kibali cha kufungua kanisa Mwembechai Arusha, na kanisa hilo ni inaitwa Huduma ya Uponyaji.
Huduma ya uponyaji.
Yes.
Huduma ya uponyaji, sauti ya uponyaji, tunakwenda.
Kwa hiyo tulidhaminiwa kiwanja na anayemiliki manager mkuu anayemiliki viwanja vya Kambele. Yaani mhusika wa viwanja vya Kambele ndio aliyotupa hicho kiwanja na kipo kabisa pembeni ya lami.
Oh. Wow. Wow.
Yeah. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu nilipata neema hiyo, lakini sasa yule rafiki yangu kipenzi sasa tulitoka naye mbali na alianza, yaani yeye ana kipaji cha uimbaji lakini ni mtumishi wa Mungu kama vile mimi baba nilianza kutumika kabla ya kuimba, nilianza kuhubiri habari za Mungu nikiwa mdogo.
Wow. Wow. Wow.
Yeah.
Ndio nikaja kuimba. Kwa hiyo rafiki yangu alinikuta nikiwa mwimbaji kuanzia shule, anasikia habari zangu, nyimbo zangu, alishawishika zaidi na ile huduma yake ya uimbaji ndani ikainuka kupitia zile nyimbo zangu.
Mkashare.
Kwa hiyo tulikuwa naye pamoja na Mungu akampatia neema hiyo, akaanza kuitwa makanisa APC kwenda kuhubiri, na ni mtumishi ana huduma ya unabii. Akaanza kualikwa kwenda Tanga wapi, na ni mdogo sana baba, ana miaka kama 22 23 bila shaka.
Wow.
Na sasa hivi amesomea uchungaji, bila shaka anamaliza mwaka huu.
Tayari. Wow.
Kwa hiyo akanipa nafasi eti yaani Mungu jamani, niwe msaidizi wake. Sasa baba si mwimbaji naenda tokea amenipa hiyo nafasi, nina miezi 2 niko kwenye huduma ya Njombe, Manyara, sipo kabisa. Sasa kwa kweli baba, mimi sidhani nitaiweza, kwa mimi natamani kuwa mtumishi, lakini nitakuwa rafiki yake kama mshauri kwenye huduma hiyo, lakini kwa kumsaidia. Ila mimi natamani, lakini sasa ninafanyaje wakati ninakuwa nina huduma tena mwimbaji naenda huku huku huku, au inakuwaje baba?
Sawa sawa. Nataka kukuachia kijiji.
Sasa ima iko hivi.
Eh baba.
Kwanza Mungu akubariki wakubali kufanya hiyo kazi pamoja. Mimi sasa mimi nikushauri. Mimi hapa ningekwambia hivi, nikikutia mafuta taua nyingine. Taua nyingine na nyingine itaibuka. Sasa hiyo nyingine isiende hivi, kwa sababu Mungu amekuita tokea zamani. Unaweza ukafanya kazi ya huduma hiyo kama hiyo, lakini sio kwa kuwa specific na kituo, hasa katika kipindi hiki unaanza, ni ngumu sana. We Mungu amekuita kuwa live band ministers.
Power.
Amina. Amina baba.
Kwa hiyo kwa sababu Mungu amekuita kwenye hiyo eneo, wekeza hapo kwanza nguvu zako zote. Ukipata 100, 200 tunawekeza hapa kwanza.
Power.
Tukitoboa hapa kwa kwingine tutaenda.
Amen.
Sawa baba.
Power.
Na mambo mengi kumshukuru sana Mungu. Lakini pia namshukuru Mungu leo ni siku yangu ya tatu sijapigiwa kupata usingizi. Nilikuwa mlimani na leo siku ya tatu ni hapa kwenye kesha ni kama mlimani, lakini hizi siku mbili nilikuwa mlimani kabisa. Hapa nina usingizi wa tatu, lakini yaani ningetakiwa niwe na usingizi lakini sina usingizi kwa sababu kwenye kesha. Haleluya. Napenda sana lakini na vitu vingi sana Mungu amenibariki baba, lakini sijui nifanye kipi. Ninapenda pia kuwa producer lakini sielewi
Hiyo yote inafaa. Hiyo producer na hiyo nyingine ziko pamoja.
Na uimbaji.
Yaani imba, una produce mwenyewe, unatunga mwenyewe, unaimba mwenyewe. Vitu vitatu. Baada na hivi vitu vyote vitatu ndio vitakavyokupa nafasi kokote utakakoenda. Ukiingia kwenye mashindano ya aina yoyote utaweza.
Power.
Simama pale. Sasa ima Bwana, tunakuwa tuna kazi moja ya kutamka neno liwe juu yake.
Amen.
Na sasa Bwana Ima iko hivi. Mimi nimekwambia usimame pale nikimaanisha hivi. Hapo ni kama katikati hivi. Hapo hapo wewe niangalie hivi. Hivi hivyo tu. Ni kama katikati hivi. Nyimbo zako uziweke kwenye mfumo ambao watu wa aina yoyote watazisikiliza. Umeelewa?
Yes.
Watu wa aina
Yoyote.
wawe wa dunia, wawe walokole, wawe wa aina yoyote watazisikiliza.
Yes.
Amina baba.
No. Power. Power.
Amina baba.
Umeelewa? Umeelewa kabisa?
Amina baba. Ah, yes.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo na kuanzia leo Mungu atakupa hiyo neema nzuri ambayo ukitunga wimbo unamfaa mtu yeyote, so
Power. Power. Lord.
Amina baba.
you become universal.
Power. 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 Lord.
Hapo umeelewa?
Amina baba.
Umeelewa kabisa na uko tayari?
Yes. Yes.
Na ikiwa hivyo sasa utaweza kuwa producer mzuri.
Oh yes.
Na sasa utaweza kuwa mwimbaji mzuri na utaweza kuwa mtungaji mzuri. Hapo sasa imekaa sawa.
Ndio baba.
Mungu, ninaingiza hii akili kwa jina lako, akili ya kipekee itakayomfanya awe na akili ya huduma ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Ufahamu wake uwe na uwezo wa kuwa na uwezo wa kupambanua, kuongea na kusikizwa na watu wa Tanzania, nje ya Tanzania na mataifa yote duniani. Akili hii ije kwako katika jina la Yesu. Amen.
Power, power. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Power, power.
So hiyo akili imeshakamilika mwanangu. Tuko tayari jamani, tunaendelea mambo mazuri eh? Naomba mniruhusu nimlete mwimbaji mmoja alafu kisha tukaendelee na jambo lingine.
Power, power.
Tuko tayari?
Amen.
Karibu. Yuko wapi?
Oh yes.
Acha wivu, usipige makofi.
Amen.
Ila
Napenda kumsifu Mungu.
Amen.
Na nilikuwa naomba msisikilize sauti yangu sana, sikilizeni tu ujumbe wa Mungu.
Amen.
Na atakayekuwa anajua wimbo basi namkaribisha aimbe na mimi.
Sawa.
Wewe ni mwimbaji.
Ndio tayari.
Usijikatae.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Nipatapo majaribu katikati ya miiba, mwisho wananikumbusha unanifikiri. Nipatapo majaribu katikati ya miiba, mwisho yananikumbusha unanifikiri. Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha.
Wow.
Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Shida zije au zisije, maisha raha au ya tabu, mwisho yananikumbusha unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha raha au ya tabu, mwisho yananikumbusha unanifikiri. Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha.
Alafu unasema nani bwana? Mimi ingawa sio mwimbaji lakini nimekusikiliza nikajua huyu kumbe ni mwimbaji.
Anahitaji tu fundi.
Yuko naye jirani hapo. Yuko naye jirani hapo.
Power. Anahitaji mafuta. Power. Lord, shangilia Yesu kwa makofi kama hayo.
Ambao umetupa. Huu ni usiku wa uzao wa uamuzi, lakini ni usiku wa kufanya maamuzi na hukumu. Ni usiku wa kwanza kabisa katika kizazi cha uamuzi.
Na ni wewe Mungu ambaye umeruhusu ili tuweze kusimama na tufike mahali tufanye maamuzi. Na kwa neema ya kipekee kabisa, Roho yako iko hapa kwa ajili ya kutusaidia kufanya maamuzi. Asante kwa yote ambayo yametokea, na Mungu tuko mbele yetu na neema yako. Kwa jina la Yesu Kristo, mpe kila mmoja wetu kupokea neema yako kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Naomba ni